Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii ni screenshot kutoka kwenye Young Famous and Africans Season 3 ambapo ni screenshot inamuonesha Diamond Platnumz akizungumza, na hii ni watu wameiposti kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Simba pamoja na Zuchu. Ambako Zuchu analalamika na kuonekana kama anavunjiwa heshima. Sasa watu wanasema Zuchu kwa Diamond Platnumz matukio atapigwa mpaka atakoma mwenyewe. Na Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya jana aliweza kusema jamani, tayari tumeshatoa season 3 ya Young Famous and Africans, nendeni mkaenjoy. Sasa watu ndo hivyo wameenda kuenjoy na wameanza kuscreenshot hapa. Kuna hii ambapo anasema I can have like three girlfriends and I can treat them the same, kwamba naweza kuwa na kama wanawake watatu, yani wapenzi watatu na nikawa treat the same, yani maana yake nikawahudumia sawa wote, nikawahudumia sawa au nikaishi nao sawa. Yani hakuna kwamba labda huyu nitampendelea zaidi, huyu nitampendelea, no. Yani anakuwa na mademu watatu alafu wote anadeti nao kwa kiwango sawa. Unaona bwana, anasema I can have like three girlfriends and I can treat them the same. Baada ya kuwa watu wamescreenshot hiyo na kuja na kuanza kudai kwamba jamaa kwa kumbe Zuchu anaweza akajiona yuko peke yake, lakini kumbe jamaa ana michepuko yake mingine hata mitatu au miwili, na wote anawatreat the same, yani anawahudumia sawa, anawapa upendo sawa. So manake ile labda watu wanasema kwamba Simba yuko na kina Alia na nani. Kwa jamaa anasema yes, ni anaweza akawa na wanawake zaidi ya watatu na akawa treat the same. Sasa watu wamechukua na kuja na kuposti kwamba jamaa Zuchu, ona mwanaume wako yuko huko Netflix anadai kwamba yeye anaweza kuwa na wanawake watatu na akawa treat the same. Yakasa kwamba Zuchu alimwambia anacheza, kwamba Zuchu ulimwambia anachezewa, akasema michezo ni afya. Yakasa kwamba eti akasema michezo ni afya da. Yakasa pia kwamba hadi katoa wimbo Makonzi. Kwa sababu kwamba du, anasema kwamba tusio posti mapenzi anatuona kama wajinga. Anasema kwamba kila tunachomwambia anatuona sisi mabwege. Anasema kwamba wacha sasa aoneshwe, kwa sababu kwamba nimelia sana. Yakasa kwamba yes, ndio kweli, ye mwenyewe ndo alisema kabisa kwamba michezo ni afya. Huyu akaja akasema kwamba da, anasema na dada yetu alivyo na tumbo. Yakasa kwamba jamani, barua ya mahakamani ipo njiani wewe. Kwa sababu kwamba wewe ndo maana hawakutolei block maana una kamdomo. Kwa sababu kwamba sikutegemea Cox kama upo upande wa Juma Lokole. Yakasa pia kwamba hapo ndio kujiaminisha kanaweza kuthibitisha huo. Wana maana gani huyo? Sasa kwamba Mondi ndo gaidi la mapenzi aisee. Yakasa kwamba tafuta hela, haya mambo yapo. Sasa kwamba hafai kabisa hata bure jamaa. Kwa sababu kwamba ndo maana akaenda kwa P Diddy. Kwa sababu kwamba some red flag. Anasema kwamba but ladies tunakuaga na upofu wa kiboya sana. Akasema kwamba kwani mapenzi si upofu au umesahau? Kwa sababu kwamba hii sio red flag. Anasema kwamba kwani wanawake waliopita alikuwa anawatreat vipi? Huyu yuko real, ni watu ndo hawataki kukubaliana naye. Anasema kuwa haya ndo maisha yake aliyoyachagua. Yakasa pia kwamba hapo sawa kabisa, yuko real. Kwa sababu kwamba wala sio kazi sema mwanaume asiyekupenda na kukuheshimu kwamba wala sio kazi sema mwanaume asiyekupenda na kukuheshimu, full stop. Kwa sababu kwamba sio tu awe maarufu, kwa kifupi kudeti na mwanaume mwenye hela changamoto sana. Hawajui kubembeleza mtu na wala hawajali. Anasema yeye lolote kwake ni sawa. Kwa sababu kwamba we naye hivi unafikiri wenzio wanakuelewa? Nyie wanawake Hadi sasa hamjui huwa mnataka nini kwa mwanaume. Sasa kwamba upo sahihi kabisa, but ukiweza kuishi naye pisi sana unatoboa, ila mwenye pesa hapendi demu anayedeka sana kama mtoto, cause anadeka muda ambao mwanaume mafaili kichwani hayasomi juu ya pesa zake, hapo utalia. Yakasa kwamba hela zingekuwa ndo tatizo, basi kina Mo na Bakhresa na wao pia wangelikuwa ni hivi hivi. Yakasa kwamba wewe ulisema bora mwanaume mwenye hela, sasa hivi tena umegeuka. Yakasa pia kwamba ile chezeo ukimaliza kwenda Zuchu alimwimbia nani vile? Yakasa pia kwamba alijiimbia mwenyewe. Yakasa pia kwamba we chezeo ukimaliza kwenda imemkuta mwenyewe, kwa sababu kwamba hatuachani kisa ujinga. Yakasa pia kwamba huyu atakuja hatakuja kubadilika kamwe. Yakasa pia kwamba wewe ukibadilika si unatosha. Yakasa kwamba Kasongo yeye wakishaambiwa akishawaambia anaigiza, mbona mnakuza mambo? Lakini hapa inaonyesha kwamba alishawaambia anaigiza. Yakasa pia kwamba ni igizo tu hilo jamani, kwa sababu kwamba Diamond huko alipo anafurahia balaa. Kwa sababu kwamba mwanamke wa biashara huyo. Kwa sababu kwamba mbona hamjamtagi King'ang'a, sijapenda. Kwa sababu kwamba kazi na mapenzi ni shida sana isee. Kwa sababu kwamba uzuri kaingia penzini huku akijua tosha kuwa mwanaume ni nasibu na anajua tabia zake. Maua meusi kwa Zazi Boss Lady, Hamisa na Tanasha, sukari tam sukari. Yakasa pia kwamba amewambia wachezewe, wakimaliza waende. Hawaachani kisa ujinga. Kwa sababu kwamba hamjui kuwa Mondi huyu wa sasa ndo mtoto wa Tandale. Kwa sababu kwamba mkalimani wangu tafasiri, ngoja kwanza arudi. Huyu akaja pia kwamba mkalimani wangu kasafiri, ngoja kwanza arudi. Kwa sababu kwamba hata sisi tukidate na wanawake walotuzidi wanatupelekeshaga sana. Yakasa kwamba huyu jamaa ameshashindikana isee, maana anamtreat Zuchu kama ng'ombe vile.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.